Moja ya vitu ambavyo yule mwelezaji akawa anasema kwamba amelazimika huyu binti kumnunulia gari huyu kwa sababu anamwambia usiponifanyia hiki naweka wazi. Kalazimika kumjengea nyumba ya thamani, anasema usipoweka wazi, usiponijengea naweka wazi. Kwa mwisho wa siku ni karibu anaweza akachukuliwa kila kitu, hata kwa mtumwa, na mwisho atatoa mpaka uhai wake. Ndio maana msemaji mmoja katika washauri ambao ushauri huo ni mzuri, katika washauri, mshauri mmoja akasema kama pana ajenda hii ya kwamba palikuwa na vitu vimefanyika, huyu mtu anakutisha kwamba nitaweka wazi, mwambie tu aweke wazi, uaibike mara moja, yaishe. Mwisho wa siku utakuja kujua huyu mtu wanaoshauri wanaokuambia ubaya na suluhisho la ubaya ndio walio na upendo. Kwa hiyo mtu asemaye uovu anakusaidia. Yaani mtu anayesema uovu wako kwamba hili ni baya, hili ni baya. Lakini jambo la pili, kuweka wazi uovu ni ushujaa wa kuikomboa jamii yako, ili uwanusuru, uonekane umeokoka. Silaha moja kubwa ni kuweka wazi uovu wako na madhara yake, na yale ambayo, kwa mfano kama hapo unakuta kuna aibu sasa imetokea. Ulijiona mjanja pengine wakati unafanya, na sasa unaona kuna aibu hii. Weka wazi. Yani ndio maana nasemaga kutubu ni kwa mashujaa. Weka wazi, jamani, tulizani tumepata, tulizani ni ujanja. Kutokea hapa niko tayari kupoteza kila kitu. Mwana mpotevu alisema sina sifa ya kuwa mwana wako tena, lakini walau tu niokoe maisha yangu, nisile pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kuna mahali unahitaji tuonyeshe sina sifa hata za kuonyesha mimi ni mhubiri, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mtumishi wa Mungu, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mwimbaji, lakini walau tu nitoke kwenye kifungo hiki. Sijua. Sababu kwa sababu ya makosa yako na maovu yako utashindwa kuonyesha uchi wako. Sijui kama unaweza ukawa tayari uchi wako ukawa wazi kwa sababu ya haki, kwa sababu huku mbele unakokwenda wanaweza kukuvua nguo na kukutesa kwa sababu ya msimamo wako wa haki. Kwa hiyo kama midhambi hii, mwisho wa siku na mtu alitunza rekodi zozote mbaya, aiweka hadharani, akishaweka hadharani na wewe unasimama tu unaambia mimi hivi ndivyo nilivyokuwa, ndivyo nilivyokuwa nafanya, na madhara yake yaliyotokea ni aibu. Na tatizo ukilikabili ni rahisi kuisha, lakini tatizo ukilikimbia ni rahisi kubaki, linabaki hapo hapo likikufuatilia wakati wote. Mungu wetu asifiwe.